Qalu, wakasema wale wakuu wale watukufu, arjih wa akhahu, mpe muda yeye na ndugu yake. Arjih wa akhahu ay akhir Musa wa akhahu Harun wa amhilhuma, wape muhula wao. Arjih wa akhahu, mpe muda yeye na ndugu yake. Wa arsil fil madaini hashirin, napeleka ujumbe katika miji hali yakuni mwenye kukusanya na hali yakuni mwenye kupiga mbiu, hali yakuni mwenye kukusanya watu. Yatuka bikulli sahirin alim, watakujia wewe na kila mchawi aliyemjuzi. Yaji'u laka min sa'iri albiladi bisahrati almahra alladhina balaghu an-nihaya fi fanni as-sihri, watakuletea wewe kutoka katika kila mji wachawi waliokuwa wabobezi, watakuletea wachawi wabobezi waliofikia ukomo katika fani ya uchawi. Liyuaridhu ma jaa bihi Musa, ili wapate kupingana na kile alichokuja nacho Musa. Kwa hiyo peleka ujumbe katika miji hali ya kuwa ni mwenye kukusanya watu. Wajaa as-saharatu fir'auna, wajaa as-saharatu fir'auna, wakaja wale wachawi kwa Fir'aun, ay ila fir'auna. Wajaa as-saharatu, wakaja wachawi fir'auna kwa Fir'aun, ay ila fir'auna, wakaja wachawi kwa Fir'aun. Qalu, hal yakuwa wanasema, inna lana la ajra, je tutapata sisi ujira? Je tutapata ujira wowote? Kwa sababu kule katika Shuara imekuja kwa pana hamza istifham pale, falamma jaa as-saharatu qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, je tutapata sisi ujira wowote? Hapa imeondoshwa hamza eh? Kwa anasema inna lana la ajra, je tutapata ujira wowote? Je tutapata sisi ujira wowote? In kunna nahnu alghalibin, tukiwa sisi ni wenye kushinda. Kama ushindi uko upande wetu utatupa ujira? Wale wachawi wanamuuliza Firaun. Qala na'am, akasema Firaun ndiyo. Wa innakum lamina almuqarrabin, na hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kukurubishwa kwangu, mtakuwa ni watu wangu wa karibu sana, mtawafanya kuwa ni washauri kwa jambo kubwa hili mlilolifanya. Mkimshinda huyu mtawakurubisha kwangu, niwafanye ni washauri wangu mimi, wanudamai, watu wangu wale kuzungumza na mimi na kunitumbuiza. Qalu ya Musa imma an tulqi, wakasema walipokuja sasa wale wachawi wako mbele ya Firaun na Musa yuko pale, wamekuja na uchawi wao, wakasema ewe Musa, imma an tulqi, ima uanze wewe kutupa, wa imma an nakuna nahnu almulqin, na ima tuwe sisi ndio wenye kutupa. Ima uanze wewe au tuanze sisi. Nulqi qablaka ma ma'ana min al-'isiyi wal-hibal, ikhtar imma an tulqi asaka awwala, chagua wewe Musa, ima wewe ndio utupe fimbo yako kwanza, au nulqi qablaka ma ma'ana min al-'isiyi wal-hibal, au tutupe sisi kabla yako kile tulichokuwa pamoja nacho katika fimbo, kamba na fimbo, kama alivyosema kwenye Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala alqu, kasema Musa tupeni. Wakasema qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, tupeni vile ambavyo nyinyi ni wenye kuvitupa. Kwa hiyo qala alqu, akawaambia, akasema Musa tupeni. Falamma alqaw saharu a'yuna nnas, basi wakati walipotupa kamba zao waliyaroga macho ya watu. Falamma alqaw, basi wakati walipotupa kamba zao, saharu a'yuna nnasi, waliyaroga macho ya watu. Wastarhabuhum, na wakawatisha. Wajau bisihrin adhim, na wakaleta uchawi mkubwa. Yani ule uchawi uliokufanya wakauandalia mazingira kwanza ya vitisho, wakazungumza maneno ya kuwatisha watu. Kwa starahabuhum, na wakawatisha. Wadhālika annahu azzazu takhayulati as-sihri bi umurin ukhra tuthiru khawfa an-nadhirin, na hilo ni kwa sababu wao walikitia nguvu kile kiini macho cha uchawi kwa mambo mengine yanayotifua hofu kwa wenye kutazama. Litazdada tamakkunu takhayulati min qulubihim, ili kuzidi kule kumakinika, kupata nafasi kwa kile kiini macho katika nyoyo zao. Wa tilka al-umur aqwalun wa af'alun tuhimu an sayaqa shay'un mukhif, Na mambo hayo ya mengine waliozidisha ni kauli na vitendo ambazo zinafahamisha, zinatia dhana ya kwamba kutatokea jambo kubwa lenye kuhofisha. Kayaqulu linnas, kama vile kuambia watu khudhu hidharakum, chukueni tahadhari jamani, kuna mambo makubwa hapa yatatokea. Kauli kama hizo eh? Wala taktaribu, kwa msikurubie. Kadhalika usiyahu, kupiga makelele, watajib walkhuzabalat watamwihat, wakafanya mambo kama hayo kwa lengo la kutaka kutisha watu. Wastarhabuhum, na wakawatisha watu, ay arhabuhum rahban shadida. Kwa sin na tau pale si ya talab, inakuwa ina maana ya kama vile istakbara wastajaba, kwa ziada ya taakidi eh. Wastarhabuhum, na wakawatisha wao. Wajau bisihrin adhim, na wakaleta uchawi mkubwa. Uchawi wanaochuoni wanaeleza kwamba uko katika aina mbili, sihru takhyil na sihri ya amali ya taathir. Sihri iko aina mbili, zote hizi ni haramu na ni kufru. Sihri ya takhyil ni sihri ya kiini macho, kama huu uchawi ulioletwa na watu na wachawi wa Firaun, ni kiini macho tu ilikuwa. Pengine ni kitu kijikamba hiki anaroga macho yako, ukiona unajoka, kama vile wanafanya mazingaombwe, sanaa wakaita uchawi ule. Kwambia kula ndizi hii, alafu anakupasua hapa, anaikamua ndizi itoka huko kwenye mkono, auingiza kisu hapa tu, atafuna vipande vya chupa, vigae na kadha, viwembe, wote ni urongo ule, hakuna kitu hicho. Anayaroga macho tu, kisha yaroga ile macho, basi unaona vile anavyotaka yeye. Ile ni sihiri. Kwa hiyo wachawi wa Firaun walijua wanakuja kupambana na mwana mazingaombwe mwenzao. Walipoambiwa kuna uchawi huko, mchawi mkubwa, sasa walishazoea mambo kama hayo, wakajua wanakuja kupambana na mwana mazingaombwe mwenzao, mwana sanaa mwenzao, kuonyesha sanaa yao, nani sanaa yake iko juu zaidi. Hawajui kwamba aliyewajia ni rasulun min rabbil alamin, kweli yake ni kweli, hapana mzaha ndani yake. Kwa hiyo hii ni sihiri aina ya kwanza, na sihiri ya pili ni sihiri ya taathiri, ni amal, nayo ni ile sihiri inayofanywa na wachawi kwa kupitia mashayatini. Wakasema baadhi ya maneno na wakafanya baadhi ya talasim, wakawadhuru watu kwa uchawi ule biidhnillah, wakawaroga, wakamtia mtu maradhi na mfano wa hayo. Wanawatumia shayatini katika njia hiyo. Naudhu billahi min sharri an-naffathati fil uqad. Kwa mambo kama haya, kuvivia katika matabano, katika mafundo, wakatabana humo, wakazungumza maneno ya kufuru, wakisaidiwa na mashayatini, wakawatia watu maradhi kwa idhini ya Allah, au wakafarikisha baina almar'i wa zawjihi, wakatenganisha baina ya mtu na mkewe, ndoa ikavunjika. Ni sihiri ya amali ya taathir. Zote hizi ni kufuru. Umefahamu? Wa auhaina ila Musa. Sasa hawa washatupa vitu vyao kama hivyo, majoka makubwa makubwa yamejaa mengi hapo, wameangusha watu, wamepata hofu, itakuwaje? Nasema wa auhaina ila Musa, na tukapeleka wahi kwa Musa, an alqi asak, kwamba itupe fimbo yako. Wewe una fimbo hapo katika mkono wako wa kulia, itupe. Na ndio kule katika Taha, wa alqi ma fi yaminik, kitupe kilichokuwa katika mkono wako wa kuume. Akaitupa ile fimbo, fa idha hiya talqaf ma yafikun, ghafla ikavimeza walivyovizusha. Fa idha hiya talqaf ma yafikun, ghafla ile fimbo ya Musa sasa, ghafla ikavimeza walivyokuwa wamevizusha. Yani fa alqa Musa asahu fanqalabat fi alhaqiqa thu'banan adhima, Musa akaitupa fimbo yake ikageuka katika hali ya uhakika hasa, akageuka kuwa ni joka kubwa. Yakulu wayabtali'u bisur'atin ha'ila, ikawa anakula na kuvimeza kwa wepesi, kwa haraka kubwa. Jamia ma alqahu as-saharatu min alhibali wal-isi, vitu vyote walioviangusha wale wachawi wa Firaun miongoni mwa kamba na zile fimbo. Wakaanza majoka yale yanavimeza vile kimoja baada ya kingine. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inma sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Allah anasema kumwambia Musa, na kiangushe kitupe kilichokuwa katika mkono wako wa kuume, talqafu ma sana'u, itavimeza vyote walivyovitengeneza. Inma sana'u kaidu sahir, hakika vile ambavyo wamevitengeneza. Pale ma ni mausula eh?
Innama sana'u kaidu sahirin, hakika vile ambavyo wametengeneza ni vitimbi vya uchawi. So, sio innama kwamba ni kafatun, sio hiyo. Sasa ingekuwa hiyo ingekuwa innama sana'u kaida sahiri, lakini inna alladhi sana'uhu kaidu sahiri, ni vitimbi vya uchawi. Na Allah anasema wala yuflihu sahiru haythu ata, na hata faulu mchawi popote atakapokuja, vyovyote atakapokuja hawezi kufaulu. Fawaqa alhaqu, ikathibiti haki. Fawaqa alhaqu, ikathibiti haki. Wa batala ma kanu ya'malun, na yakabatilika yale waliokuwa wameyafanya wachawi wale, min alkhidai walkadhibi watakhyil, vitu vyote vile vikabatilika. Wanasema falamma alqaw qala Musa, wakati walipotupa wale akasema Musa, ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu. Ma ji'tum bihi, kile ambacho mmekileta, as-sihru ni uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Allah ataubatilisha uchawi huu. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, hakika Allah haitengenezi amali ya mwenye kufanya uharibifu. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaithibitisha haki kwa maneno yake, walau kariha al-mujrimun, katika sura Yunus aya 81. Faghulibu hunalika, wakashindwa hapo. Faghulibu hunalika, wakashindwa hapo. Ushindi ukarudi kwa Musa alayhi salatu wassalam, wao wakashindwa. Wanqalabu saghirin, na wakarejea hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Wanqalabu, na wakarejea saghirin, hali ya kuwa ni wenye kudhalilika, ay adhillaa haqirin, wakawa madhalili wale baada ya kuwa Musa alayhi salatu wassalam amewashinda. Wa ulqiya as-saharatu sajidin, na wakaporomoka wale wachawi hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Wa ulqiya as-saharatu sajidin, na wakaporomoka wachawi hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Qalu, wakasema amanna bi rabbil alamin, sisi tumemwamini Mola wa viumbe vyote. Amanna, tumemwamini bi rabbil alamin, Mola wa viumbe vyote, tumemwamini Bwana wa viumbe wote sisi. Rabbi Musa wa Harun, Bwana wa Musa na Harun. Rabbu alladhi amanna bihi huwa rabbul alamin wa rabbur rasulain alkarimain Musa wa Harun. Mola tuliyemwamini sisi ni Mola wa viumbe, Mola wa Musa na Harun. Qala Fir'aun, akasema Fir'aun bado anajitutumua, amantum bihi, amantum bihi qabla an adhana lakum, je, mmemwamini yeye kabla ya kukuruhusuni? Mtamwamini vipi huyo Mola? Amantum bihi, baadhi ya wanachuoni wanasema hii bihi inarudi kwa Allah, kwa Rabbul Alamin. Lakini ikisema amantum lahu, mmemwamini yeye Musa, lahu, kama alivyosema katika Taha aliposema qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Kwa sababu ikisema lahu kwa maana mmemwamini kwa kumfuata yeye, lakini ikisema bihi mmemwamini yeye kumsadikisha yeye. Sasa Musa amefuatwa lahu, ikiwa lahu anasema kwa Musa, bihi kwa Rabbi. Na kuna kauli nyingine sio kwa hizo zinazosema. Kwa hiyo akasema Firaun, je, mmemwamini yeye Mola wa viumbe kabla sijawapa idhini, kabla sijawaruhusuni? Kwa maana hadha su adabi minkum, hii ni adabu mbaya kutoka kwenu. Mimi sijawaruhusu kwamba muamini au msimwamini. Vipi mnakimbilia kuamini haraka haraka? Si mpaka niwaruhusu? Ni swala imani, atakatoe ruhusa yeye. Inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha, hakika hii ni njama mliyoipanga katika miji ili muwatoe watu wake humo. Inna hadha, hakika hii la makrun, ni njama. Nyinyi mmekula njama na huyu Musa, nyinyi wachawi, nyinyi mlishapanga nyinyi na Musa. Inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, hakika hii ni njama mlioipanga katika miji, litukhriju minha ahlaha, ili muwatoe humo watu wake, muwatoe Makipti katika nchi yao ya Misri, watuskinu fiha bani Israila, na muwaweke katika ardhi hiyo wana wa Israili. Hizi ni njama. Hapa kuna moja mambo mawili. Inawezekana Firauna alayhi la'inullah qalahu muwafiqan lidhannihi ala sabili tuhmati lahum, ameyasema maneno haya Kwa kuwafikiana na dhana yake tu, lakini kwa njia ya kuwatuhumu wale watu. Li'annahu lam yakun lahu ilmun bidaqa'iq as-sihr, kwa sababu hakuwa na ilmu yeye na mambo ya ndani kabisa ya uchawi, hana ujuzi wa sihir. Kwa hiyo inawezekana ameyasema haya kwa dhana na kwa sababu ya ujinga wake, kwamba hivi ni vitimbi tu na hizi ni njama. Lakini pia inawezekana kwamba Firaun ameyafanya haya kwa makri, ajua wazi kabisa kwamba kilichofanyika na Musa, alichokifanya Musa si uchawi, ni haki, na kwamba yeye ni rasulu min rabbil alamin, ni mtume kutoka kwa Bwana wa viumbe, ajua wazi, lakini atakuwa ghilibu hawa wafuasi wake kwamba hawa ni wachawi na Musa naye ni mchawi, lakini wamekula njama ili hawa wazidiwe tu, atakuwazuga hawa watu wake. Na hili pengine likawa ni nguvu zaidi la kwamba yeye alikuwa shajua kwamba Musa ni mtume wa Allah na alichokifanya si uchawi. Kwa zile aya nyingine kama katika Namli kule, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, alikuwa shajua kwamba Musa ni rasulu min rabbil alamin, lakini akajidai kwamba hizi ni njama mmezipanga nyinyi katika miji ili muwatoe watu wake katika nchi ya Misri, muwatoe Makipti katika nchi hii. Fasawfa ta'lamun, basi punde mtajua, si muda mrefu nitawaonyesha mimi ni nani. La uqatti'anna aydiyakum, ninaapa nitaikata miguu yenu, mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kwa kupishana. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, ninaapa nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kupishana, kwa maana nitakata mkono wa kulia na mguu wa kushoto, au bilaks, mlete huyo, kata mkono wake wa kulia, kata mguu wa kushoto, au bilaks, kata mkono wa kushoto, kata na mguu wa kulia, kwa maana nitawakata vibaya vibaya. Thumma la usallibannakum ajma'in, kisha nitawasulubu nyote. Katika Taha sema fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Na hapa nitawakata mikono yenu na miguu yenu kwa kupishana, na nitawasulubu nyinyi katika juu ya vigogo vya mitende. Fi judhu'in nakhli, ay ala judhu'in nakhli, fi kwa maana ya ala, juu ya vigogo vya mitende. Wala ta'lamunna, na hakika na ninaapa mtajua, ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, ni nani kati yetu sisi ana adhabu kali zaidi na adhabu yenye kubakia zaidi. Kusulubiwa ni rabtul jismi ala udin muntasabin au daquhu alayhi bimasamir. Salbu ni mtu kufungwa juu ya kigogo kwa kamba zikakazwa kabisa vizuri, au kugongomelewa kwa misumari katika huo mti, ndio salbu. Kwa nitawasulubu juu ya vigogo. Na kwa munasaba huu tunasema sisi Waislamu kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Isa mwana wa Maryam hakuuawa wala hakusulubiwa. Wale waliokuja kutaka kumuua shubbiha lahu, alifananishwa kwao. Yule Yuda Iskarioti ndiye alisulubiwa, sio Musa, sio Isa mwana wa Maryam. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Pia bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah alimnyanyua akampeleka kwake, wala hakusulubiwa, si kwa sababu ya dhambi ya yule wala ya yule wala yule kule, wala hakuuawa. Sisi tunaamini hivyo, hakufa wala hakuuawa wala hakusulubiwa. Allah alimpaisha juu huko, na katika akhiri zamani atarudi Isa mwana wa Maryam. Lakini kwamba akasulubiwa katika kigogo, si baada akaenda akazikwa, si baada ya siku ngapi akafufuka, hadha kadhib. Mayahudi walitaka kufanya hivyo, lakini Allah akawafanyia kinyume na kasdi yao. Haya, lakini Firauna naye alitaka kuwafanyia hivyo wachawi wake. Kwa hiyo ukisherekea jambo hili, si Easter si Pasaka, ni kwamba wakubaliana na madai yale ya uongo yanayopingana na Qur'an. Na wewe Muislamu vipi unakubaliana na vitu kama hivyo? Ni vitu vilivyo kinyume na Qur'an, vinapingana na Qur'an, kwamba Isa kafufuka. Nani Isa amefufuka? Isa hajafufuka. Wala wacha kufufuka, hakuuliwa wala hakufa wala hakusulubiwa. Haya, thumma la usallibannakum ajma'in, kisha nitawasulubu nyote. Qalu inna ila rabbina munqalibun, wakasema wale wachawi, hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu.